Wageni ambayo walienda kumtembelea mchana wa leo. Mama Marie, karibu, na atakaposogea tutaenda kushangilia kwa ajili ya utukufu wa Bwana.
Wageni wetu ambao walitutembelea katika siku ya leo. Tunaanza na kanisa la Golgotha. Kwa hiyo tunakaribisha mama pastor wa kanisa ya Golgotha, atapata kushimama pamoja na wamama wote wa Golgotha ambao walitutembelea siku ya leo. Karibuni. Tunakaribisha kanisa la Ebeneza. Mama pastor wa kanisa la Ebeneza pamoja na wamama wote ambao walitutembelea, mtaenda kusimama na kusalimia kanisa kwa jina la Yesu. Karibu. Asante. Tunakaribisha kanisa la Maranatha. Kanisa la Maranatha kama wapo mama pastor. Tunakaribisha kanisa la Bethany. Mama pastor wa kanisa la Bethany na wamama wote kama wapo washimame kwa jina la Yesu. Bado hawajafika. Tunakaribisha kanisa la Eden na tunakaribisha mama pastor wa kanisa la Eden pamoja na wamama wote kama wapo washimame wapendeze. Tunakaribisha kanisa la Hebron. Mama pastor wa kanisa la Hebron na wamama wote karibu, mtapata kusimama na kusalimia kanisa. Karibu kama wapo. Tunaona bado hawajafika. Tunakaribisha kanisa la Orebu. Mama pastor wa kanisa la Orebu na wamama wote mtapata kusimama kusalimia kanisa. Tunakaribisha kanisa la Integrity. Mama pastor wa kanisa la Integrity na wamama wote kama wapo washimame na wasalimie kanisa. Nao bado hawajafika. Basi tunaruka, tunakaribisha kanisa la Penuel. Mama pastor wa kanisa la Penuel na wamama wote kama wapo washimame wasalimie kanisa. Nao bado hawajafika. Tunakaribisha Mlima wa Matumaini. Tunakaribisha kanisa la Sango Malamu, mama pastor wa kanisa Sango Malamu na wamama wote karibu mshimame na kusalimia kanisa. Nao bado hawajafika. Tunakaribisha kanisa la Full Gospel, kama wapo washimame na wasalimie kanisa. Tunakaribisha
Nawaza mama alishatambulisha jina langu.
Pour les gens qui ne me connaissent pas, je pense que la maman vous a déjà dit mon nom.
Naweza tena kujitambulisha kwa kifupi.
Je peux encore me présenter devant vous.
Kwa jina naitwa Angelani Valeri.
Elle s'appelle Maman Angelane Valérie.
Nimeokoka,
Je suis chrétienne et j'aime Dieu.
nampenda Mungu na niko natumaini siku moja nimuone.
Et j'ai espoir de le voir un jour.
Bwana Yesu asifiwe.
Que Dieu soit loué.
Jina la Bwana libarikiwe.
Que le nom de l'Éternel soit béni.
Ndio tunaendelea na shukrani zetu.
Oui, nous continuons avec nos remerciements.
Naendelea tena kumshukuru Mungu ambaye amenipa kibali cha siku ya leo
Et je continue encore à remercier le Dieu qui m'a donné l'opportunité encore ce jour
kuweza kuonekana tena ndani ya madhabahu hii ya TPM.
d'apparaître encore devant l'autel de TPM.
Nasema jina la Bwana libarikiwe.
Que le nom de l'Éternel soit béni.
Vile vile nawashukuru sana wamama wa TPM
Je remercie aussi les mamans de TPM
kwa jambo hili ambao Mungu aliweza kuwafunulia
pour une révélation que Dieu les a donnée.
kuweza kuorganize mkutano kama huu wa wamama,
D'avoir organisé une croisade comme celle-ci.
si kwa ajili yao,
Ce n'est pas par leur intelligence,
lakini ni ufunuo kutoka kwa Bwana.
mais c'est par la révélation provenant de Dieu.
Mungu aweze kuwabariki sana.
Que Dieu le bénisse abondamment.
Nawapongeza wa makanisa mbalimbali ambao waliweza kusikia wito huu
Des églises différentes qui sont venues répondre à cet appel.
na wakaweza kuitika wito huu na kuweza kufika hapa.
Et ils ont accepté et venir ici.
Mungu awabariki sana.
Que Dieu vous bénisse.
Bwana Yesu asifiwe.
Que Dieu soit loué.
Basi tunafika muda wetu mzuri wa kuweza kulisikia neno la Bwana.
Nous sommes arrivés au bon moment d'écouter la parole de Dieu.
Leo tuko na teme yetu ambayo tutaitembelea mchana wote wa leo, ambayo inasema ya kwamba mwanamke ni nani?
Aujourd'hui, nous avons notre thème qui dit: qui est la femme?
Mwanamke ni nani?
Qui est la femme?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Que Jésus soit loué.
Wakati wa mama wa TPM waliponiendea kunyumba,
Lorsque les mamans de TPM sont venues chez moi à la maison,
walikuja kuniona kwa ajili ya huduma hii
elles sont venues me voir pour ces services.
na wakanipatia teme hii.
Et elles m'ont donné ces thèmes.
Na kitu walichoniambia, walisema ya kwamba mbele ya kuandaa mkutano huu
Et la chose qu'elles m'ont dit, avant de préparer ces croisades,
waliweza kumuomba Mungu na Roho Mtakatifu akaweza kuwafunulia teme hii.
ils ont prié Dieu. Et que l'Esprit de Dieu les a révélé ces thèmes.
Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe.
Que Dieu soit loué.
Nilishukuru sana kwa sababu
J'ai remercié parce que
Roho Mtakatifu ndiye tuliyemwachiwa kwa kanisa.
c'est l'Esprit de Dieu qu'on a été laissé à l'église.
Na kama aliweza kuleta teme hii kwa sababu ana kusudi na ana mpango na wamama, na ndio maana aliweza kuleta teme hii
Et si elles ont donné ces thèmes, c'est parce qu'il y a un et il a un projet avec le maman. C'est pour cela que l'Esprit Saint a donné ces thèmes.
inayosema ya kwamba mwanamke ni nani, kwa sababu ni yeye anayechunguza wamama, ni yeye anayejua jinsi tunavyoenenda, na ndio maana aliweza kuleta teme hii ili kila mwanamke aweze kujijua ya kama yeye ni nani.
Qui dit qui est la femme? Parce que celui qui contrôle le maman, c'est celui qui sait comment est-ce que nous vivons. Et c'est lui qui a donné ces thèmes. Pour que toute une femme puisse se connaître. Qu'est-ce qui est la femme?
Jina la Bwana libarikiwe.
Que le nom de Dieu soit loué.
Na bila kukawia, tunafungua maandiko matakatifu
Sans toutefois tarder. Et nous allons ouvrir nos Bibles.
ndani ya kitabu cha Esta,
Nous allons lire le livre d'Ezra,
Esta sura yake ya kwanza, sura 1
chapitre 1, verset 1.
mstari wa 10 mpaka 14. Karibu Mama Presida Seke tusomee Estela, kitabu cha Esta sura yake ya kwanza mstari wa 10 mpaka 14.
Vous pouvez lire pour nous.
Basi tunasoma kitabu cha Estera mstari wa kwanza sura ya 10, sura ya 10 mstari wa 10
Sura ya kwanza.
hadi 14 katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Hata siku ya saba mfalme alipofurahiwa moyo wake kwa divai, aliwaamuru Mehumani, Bista, Harbona, Bigta, Abagta, Zethari na Karkasi, wale wasimamizi wa nyumba saba waliohudumu mbele za mfalme Asuero. 11 yake, wamlete Vashti malikia mbele ya mfalme, amevaa taji ya kifalme ili kuwaonyesha watu wa maakida uzuri wake, maana alikuwa mzuri wa uso. 12 yake. Bali Vashti malikia alikataa kuja kwa amri ya mfalme kwa mkono wa wasimamizi wa nyumba. Kwa hiyo mfalme akaghadhabika sana na hasira yake ikawaka ndani yake. 13 yake. Basi mfalme akamwambia wenye hekima walio na elimu ya nyakati, maana ndivyo ilivyokuwa desturi ya mfalme kwa wote waliojua sheria na hukumu. 14 yake. Na karibu naye wameketi Karshena, Shethari, Admatha, Tarshishi, Meresi, Marsena na Memukani, wale maakida saba wa Uajemi na Uamedi, waliouona uso wa mfalme na kuketi wa kwanza katika mfalme akawauliza. Amen.
Amen. Shangilia neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Que Dieu soit loué.
Jina la Bwana libarikiwe.
Que le nom de l'Éternel soit béni.
Tunasema leo tuko na teme yetu inayosema ya kwamba
Aujourd'hui, nous avons notre thème qui dit:
mwanamke ni nani?
qui est la femme?
Unaweza kujiuliza maana ya jina mwanamke ni nini, au ilianzia wapi, au ilitokea
Tu peux me poser une question. La signification du nom femme, c'est quoi? Tout ça, ça a commencé où?
Le livre de Genèse.
Tusome tena ile Mwanzo sura yake ya 2 mstari wa 23. Tuelewe maana ya jina mwanamke kibiblia na jina hiyo iliweza kutokea wapi na kwa nani.
Que nous puissions comprendre la signification d'une femme et la provenance de ces noms.
Tunasoma Mwanzo sura ya 2 na mstari wa 23 katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanaume.
Amen.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Que Dieu soit loué.
Jina la Bwana libarikiwe.
Que le nom de l'Éternel soit béni.
Naona hapa tuko na bagaso, tuko na bababa, tuko wenye balishaoa hapa.
Je vois ici, il y a des papas, il y a des garçons. Il y a de ceux-là qui sont mariés,
Wenye hawayaoa ni wangapi?
qui sont single.
Nawaza bababa wote ni bamanye. Ni kabisa.
Lorsqu'on va entrer dans la profondeur, n'ayez pas peur.
Usianze kuogopa, msijisikie haya. Na nyie tayari kuko wamama.
J'espère qu'il y a des papas.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasema teme yetu inasema juu ya mwanamke ni nani?
Notre thème qui dit qui est la femme.
Na tunaenda kwanza kuonyesha juu ya jina mwanamke.
Et on a montré le nom femme.
Maana ya jina mwanamke ilitokea wapi na iliweza kupangwa na nani?
La signification du mot femme. D'où provient ce nom-là? Et ça a été planifié par qui?
Kama vile msomaji wetu amesoma hapa, jina hili liliweza kutokea kwa Adamu.
Comme notre maman nous a lu là-bas. Ce nom-là provient d'Adam.
Wakati Mungu alipomuumba Adamu, Mungu alimpatia Adamu kila kitu ndani ya shamba la Edeni.
Lorsque Dieu a créé Adam, Dieu a donné toutes choses à Adam dans les jardins d'Éden.
Mungu akampatia kupanga majina ya wanyama.
Dieu lui a donné le pouvoir de donner les noms aux animaux.
Mungu akampatia uwezo kabisa wa kila kitu ndani ya shamba la Edeni.
Dieu lui a donné le pouvoir de posséder toutes choses dans les champs.
Na Adamu aliishi, lakini hatujue kama ilikuwa ni miaka ngapi aliyoishi bila mwanamke.
Et Adam vivait et je ne sais pas, il a fait combien d'années sans une femme.
Sasa ilifika wakati Mungu alipomchunguza Adamu, akaona huyu mtu anakosewa kitu kimoja.
Il est arrivé au moment où Dieu a regardé Adam. Et il a dit que cette personne manque quelque chose.
Kwa sababu Adamu alikuwa akicheza na manyama lakini anajikuta wapi, haiko aleze kabisa.
Parce que Adam était en train de jouer avec les animaux et il n'était pas à l'aise.
Anaenda kwa simba wapi, haiko aleze.
Et il est parti chez les lions, il n'était pas à l'aise.
Anapanda jina, anapima kucheza na simba, anapima kucheza na mbuzi, wapi?
Il a donné le nom et il joue avec les lions. Il essaie de jouer avec les chats. Non, ça ne va pas.
Mungu akasema hapana, huyu mtu anakosewa kitu kimoja.
Dieu a dit non. Cette personne, quelque chose lui manque.
Acha sasa nimfanyie msaidizi anayefanana naye.
Laisse-moi faire pour lui un aide qui sera ressemblé à lui.
Njoo Mungu sasa akamlalisha Adamu usingizi mzito, akaweza kutosha ubavu moja, akamtengeneza mwanamke.
C'est maintenant que Dieu a fait tomber Adam et il a soutiré une côte. Et il a façonné la femme.
Jina la Bwana libarikiwe.
Et le nom de Dieu soit loué.
Na wakati Adamu aliposhituka, alikaa kutana mtu mwenye iko saa yeye,
Lorsque Adam s'est réveillé, il a trouvé quelqu'un qui était semblable à lui.
alikaa kutana mwanamke anasimama pembeni yake.
Et il a trouvé une femme qui était debout devant lui.
Sasa hapa kwenye tunasoma Biblia inasema ya kwamba Adamu akasema, huyu ni mfupa wa mfupa yangu, huyu ni nyama ya nyama yangu, ataitwa mwanamke kwa sababu ameondoshwa katika mume.
Et là où nous avons lu, la Bible a dit, Adam a dit, voici l'os de mes os, la chair de ma chair. Elle sera appelée femme parce qu'elle a été quittée en moi.
Adamu hakutapa Eva kwa bure.
Adam n'était pas en train de faire des éloges à Ève gratuitement comme ça.
Walimu wengine wanasema ya kwamba hawezi kutapa kitu kenye hauyakula, hauyakionja.
Et les autres disent que tu ne vas pas glorifier la chose que tu n'as jamais vue.
Walimu wengine wanasema ya kwamba Mungu aliweza kuwapatia kwanza ese.
Les autres disent que et Dieu les a donné
Adamu akaonja kwa Eva.
et il a goûté chez Ève.
Bwana Yesu asifiwe.
Que Dieu soit loué.
Adamu angetapa ile maneno yote kwa Eva.
Comment est-ce qu'Adam allait sortir cette parole chez Ève?
Yaani pale kuko mambo yenye ilipitikana pale.
Et il y avait quelque chose qui était passé là-bas.
Hawezi kutapa chakula kenye haukuonja.
Tu ne vas pas apprécier une nourriture que toi tu n'as jamais mangée.
Yaani pale kulipitika mambo.
Donc ça veut dire qu'il y a eu quelque chose.
Ndio maana akatapa sasa,
C'est pour cela qu'il a glorifié, il a dit, ah, ah.
nilicheza kwa mbuzi.
J'ai joué avec la chair.
Sikusikia ile hali.
Je n'ai rien senti.
Alisikia siku ingine.
Et il a senti quelque chose.
Maziwa ya Eva yote ilikuwa ingali
Et il a dit qu'il était encore comme ça.
Adamu akasema hata hii ndio nyama ya nyama yangu, hii ndio mfupa ya mfupa wangu.
Adam a dit non. Ça c'est la chair de ma chair. Ça c'est l'os de mes os.
Kwa hivi ataitwa mwanamke.
Elle sera appelée femme.
Maana ya mwanamke
La signification d'une femme
aliyeondoshwa katika mume
qui a quitté dans l'homme,
au katika mwanaume.
ou soit dans l'homme.
Hiyo ndio maana ya jina mwanamke.
C'est ça la signification d'une femme.
Bwana Yesu atusaidie Teme yetu nasema mwanamke ni nani?
Continuons dans notre thème. Notre thème qui dit qui est la femme.
Tunaendelea na mafundisho yetu, tutaenda kugusia neno ambalo linalosema wewe ni nani.
Nous allons toucher le mot qui dit qui es-tu?
Basi tunaingia katika kitabu hiki ambacho tumekisoma.
Et nous allons continuer encore dans le livre qu'on a lu.
Kitabu hiki cha Esta ni kitabu ambacho kiliweza kutokea katika Uajemi baada ya wakati ambao Wayahudi walikuwa wametawanyika katika nchi nyingi, na taifa hili la Israeli ama Wayahudi nao
C'est le livre de Esther. Amen. Amen. Et les fondations d'Israël,
waliweza kuchukuliwa katika Uajemi, na huku ndio kwenye hiki kitabu kiliweza kuandikwa katika Uajemi.
ils ont été pris par ces gens. C'est là où ce livre a été écrit. Amen.
Na katika Biblia kuna vitabu viwili ambavyo vinaitwa kwa jina la mwanamke.
Et dans la Bible, il y a deux livres qui s'appellent Femmes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia ina vitabu 66, na mwa ile vitabu 66 muna vitabu viwili tu ndivyo vinavyoitwa kwa jina la mwanamke.
Amen. Et dans ces livres, il y a juste deux livres qui s'appellent Femmes.
Kitabu cha kwanza ni kitabu cha Ruthu
C'est Ruth.
na kitabu cha pili ni hiki cha Esta
Et le deuxième livre, c'est le livre de Esther,
ambacho tumekisoma hapa.
que nous venons de lire maintenant.
Na habari hizi za kitabu hiki
En parlant de ces livres,
ziliweza kutukia katika muda wa miaka 12. Ndio mambo ambayo yaliweza kutukia kwa kitabu hiki.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Que Dieu soit loué.
Na kitabu hiki cha Esta ni kitabu kizuri sana
Et ce livre d'Esther, c'est un bon livre
ambacho nakipendaka sana.
que j'aime beaucoup.
Kitabu hiki ni kitabu ambacho kinajaa maana ya kiroho
C'est un livre qui remplit de choses spirituelles
na vipengele vya mpango wa Mungu na wokovu kwa watu wake.
et de projets de Dieu et la résurrection de ces gens.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na neno kubwa katika kitabu hiki
Et la grande parole dans ces livres,
inasema ya kwamba Bwana anachunga Waisraeli waliosambazwa.
qui dit que Dieu, il garde les Israélites, amen, qui ont été éparpillés.
Kama vile na sisi tunaendelea kuona mkono wa Bwana kwa nchi ambayo tunayoishi, na Wayahudi nao vile vile waliendelea kuona ulinzi wa Mungu katika nchi ile ya Uajemi ambao walikuwa wakiishi
Comme nous continuons à voir la main de Dieu, dans les pays que nous vivons, et les Égyptiens aussi, ils ont vu la protection de Dieu à travers dans ces pays qu'ils étaient comme captifs là-bas.
katika maisha ya ukimbizi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Que Dieu soit loué.
Jina la Bwana libarikiwe.
Que Dieu soit béni.
Ndiyo habari ambayo tumeisoma hapa
Et ce que nous venons de lire maintenant,
ni habari ambayo iliweza kutokea
c'est l'histoire qui s'est passée
katika nchi hii ya Uajemi, huku Shushani Ngome, ambayo ilikuwa kapitale ya Uajemi,
dans ces pays. Amen. C'était la capitale de ces personnes-là,
ambayo ilikuwa ikiongozwa na mfalme Asuero.
qui était dirigée par le roi Assuérus.
Huyo mfalme Asuero alikuwa mfalme mkubwa sana ambaye aliyetawala kuanzia Uhindi, India mpaka Ethiopia.
Il était un grand roi qui a régné de l'Inde jusqu'à l'Éthiopie.
Yaani alitawala huku Ulaya mpaka akafika huku kwetu kwa Afrika.
Il a régné là-bas jusqu'ici en Afrique.
Alikuwa mfalme mkubwa mwenye nguvu sana.
C'était un grand roi très puissant.
Biblia inasema kwamba alikuwa akitawala province 127.
La Bible a dit qu'il est en train de régner dans 127 provinces.
Njoo maprovince zenye alikuwa anatawala.
C'était des provinces qu'il régnait.
Na huyu mfalme alikuwa mfalme mkubwa sana kabisa.
Et il était un grand roi.
Alikuwa mfalme mwenye heshima, alikuwa na utukufu, alikuwa na mali nyingi ambazo Mungu aliweza kumbariki katika ufalme wake.
C'était un roi respectueux. C'était un roi qui avait beaucoup de biens. Il avait beaucoup de richesses que Dieu l'avait béni pendant ce royaume.
Na mahali hapa ambapo tumepasoma, Biblia inasema ya kwamba mfalme huyu aliweza kuiandaa karamu.
Et là où on a relu, la Bible dit que le roi avait organisé un festin.
Hiyo karamu iliweza kuchukua muda wa siku 118.
Et ce festin avait pris beaucoup de temps.
Ilikuwa ni karamu kubwa sana kabisa ambayo aliweza kuiandaa.
C'était un grand festin qu'il avait préparé.
Na shabaha ya yeye kuandaa karamu ile
Et l'objectif de ce festin,
ilikuwa kuonyesha mali za ufalme wake
c'était de montrer la richesse qu'il avait
kwa